Hilo swala sio la uongo. Maji, kwa sababu hii bahari yetu ilikuwa ipo chini huko, lakini kila baada ya miaka inavyozidi kubadilika na bahari inazidi kusogea. Sasa paka sasa hivi hatua ya bahari tuliokuwa nayo ni hatarishi zaidi. Bamvua likiwa kubwa, maji yanafika mpaka ndani. Kwa hiyo tupo sehemu hatarishi, ila kwa sababu hatuna pa kwenda ndio maana tupo. Labda yatufunike ndo tuame, lakini kama hajatufunika bado tunakomaa. Kaa kwenye serikali na walisema watalifanyia kazi, tutapewa viwanja, lakini nakushangaa hatuna cha viwanja, hakuna cha nini, kila siku tunaongopewa tu. Basi na sisi tunazidi kukaa kwa sababu wao ndo waloshika mpini, sisi tumeshika makali. Hatuwezi kubishana nao, watakavyoamua ndo tutavyowasikiliza.
Habari yako?
Safi.
Huku wanakutambua kama nani?
Wanatambua kama Salama Comrade.
Salama?
Comrade.
Mchango wenu umekuja mwaka gani huku?
Toka 88.
Ina maana ni mzawa huku.
Nimezaliwa huku.
Mzaliwa huku. Umezaliwa sehemu gani?
Nimezaliwa Mapinga.
Mapinga. Mapinga iko wapi huku?
Mapinga ipo huku huku kutokea Mchango wa Hela.
Kutokea Mchango wa Hela. Sasa
Ukitokea huku Mchango wa Hela barabarani ni Mapinga, ndo kuna hospitali ambayo nilozaliwa mimi.
Na hiyo hospitali inaitwaje?
Inaitwa hivyo hivyo zahanati ya Mapinga.
So baada ya hapo ukaanza kujishughulisha na nini hasa?
Baada ya hapo nikaanza kujishughulisha, nikawa nauza samaki. Baada ya kuuza samaki, nilivyoona samaki tena biashara imenikata, sasa hivi nauza kuku na chips.
Kwenye kuuza samaki ulikuwa mvuvi? Maana kwenye samaki kuna biashara nyingi hapo, lakini dhimu kubwa ni samaki. So ulikuwa ni nani, mvuvi au ni wale ambao wanakanga samaki na kuziuza au ni nani hapa?
Nilikuwa mchuuzi, yani nanunua na kukaanga na kuuza, so si mvuvi.
Si mvuvi. Okay, na hiyo kazi umefanya kwa muda gani?
Kama muda wa miaka 3 hivi. Nimeuza muda wa miaka 3, nilivyoona inilipi, ai hainikizi ninavyohitaji mwenyewe, nikaona ngoja niachane naye nitafute biashara nyingine.
Kipi kilifanya uone kabisa kwamba hii kazi bwana mimi hainihusu na siwezi kuifanya hii, nibadilishe sasa nihamie kwenye kazi nyingine?
Kwa sababu niliona kipato ni kidogo sasa. Ndio maana nikaona bora niachane nayo. Alafu shughuli yake ni kubwa. Uje uanze kutafuta samaki wenyewe, muda mwingine samaki hamna, wanaenda wanarudi watupu. Sasa inakuta naharibu tu nauli au naharibu hela tu pasipo sababu yoyote. Maanake samaki siuzii hapa, maana mimi nakaa hapa lakini siuzii hapa. Nachukua samaki naenda nao barabarani. Kwa hiyo barabarani pia nakutana na changamoto nyingi. Alafu sasa nikija huku nikikosa samaki nakuta msingi wangu unashuka. Sasa nikaona haina haja, bora niendelee kukaa tu hapa nitafute biashara nyingine hapa hapa nilipo bichi. Ndio ipo hivyo.
Umeniambia barabarani kuna changamoto unakutana nazo. Changamoto zipi hizo ambazo unakutana nazo huko barabarani?
Changamoto za barabarani, unaweza ukaja ukakosa biashara. Na wateja wangu na bado nawasumbua kwa sababu wauzaji ni wengi, lakini kila mtu ana sehemu yake ambayo anailizika nayo. Kwa hiyo sasa pale inakuwa kama nawasumbua, ndio maana nikaona bora tu niache kabisa nisisumbue wateja wangu, niangalie formula zingine. Na ndio maana ikawa hivyo changamoto yangu, kwa sababu unaweza ukaja ukakosa, ukaenda kule hamna, ukija kule samaki wagumu. Sasa unakuwa kwenye biashara unakuwa kama unacheza kwenye biashara. Sasa bora tu uachane nayo uangalie biashara nyingine.
Na familia yako yote wapo huko?
Familia yangu yote ninayo na watoto wangu wanne hapa nilipo.
No. Umejitahidi.
Watoto wanne yote ninao, wawili wanasoma, wawili wadogo bado hawajaenda shule. Na nipo nao huku kubichi, na nimewazaa huku kubichi.
So biashara gani nyingine ambayo unaifanya ukiachana na hiyo ambayo umeiacha ya samaki?
Sina nyingine. Hiyo ndo biashara yangu, sina nyingine.
Na huko nilisikia bwana maji yanaingia mpaka ndani. Kuna ukweli upi kuhusiana na swala hili?
Hilo swala sio la uongo. Maji, kwa sababu hii bahari yetu ilikuwa ipo chini huko, lakini kila baada ya miaka inavyozidi kubadilika na bahari inazidi kusogea. Sasa paka sasa hivi hatua ya bahari tuliokuwa nayo ni hatarishi zaidi. Bamvua likiwa kubwa, maji yanafika mpaka ndani. Kwa hiyo tupo sehemu hatarishi, ila kwa sababu hatuna pa kwenda ndio maana tupo. Kwa uwezo wa maji huku ni upo na mpaka ndani anaingia. Ndio changamoto yetu tuliokuwa nayo zaidi na huku nayo ni maji.
So hiyo athari ishawahi kukukumba wewe? Na ukachukua hatua gani baada ya kukutana na jambo kama hilo, na ilikuwaje? Labda tuambie kidogo kuhusiana na hicho.
Kwa sababu sisi tupo, nipo muda mrefu na hali halisi ya bahari naifahamu. Kwa hiyo inakuwaga inistui kwa sababu ile inakuwa siku 3, ikipita imepita mpaka mwakani. Kwa hiyo tushachukulia ni mazoea. Kwa hiyo siwezi kuhama kwa ajili eti maji leo yameingia kesho ngabeba vitu nikaondoka. Sio kweli, naenda kuanzia wapi? Na huku ndo kwangu, sina pa kuanzia.
Lakini atapokuja kutuzidi, labda atufunike ndo tuame.
Labda yawafunike.
Labda atufunike ndo tuame, lakini kama hajatufunika bado tunakomaa.
Na mshajaribu labda kuzungumza na serikali ya huku na kuongea nao kuhusiana na hili swala, na wao wakasemaje kuhusiana na hicho?
Hilo swala limefika kwenye serikali na walisema watalifanyia kazi, tutapewa viwanja. Lakini nakushangaa hatuna cha viwanja, hakuna cha nini, kila siku tunaongopewa tu. Basi na sisi tunazidi kukaa kwa sababu wao ndo waloshika mpini, sisi tumeshika makali. Hatuwezi kubishana nao. Watakavyoamua ndo tutavyowasikiliza. Lakini changamoto yao pia watatupa viwanja, tutahamishwa. Mpaka leo tunashangaa tupewe viwanja wala tuhamishwi, bado tupo huku kufukweni. Kwa hiyo sasa haina shida, na sisi tupo tunawasikiliza wao. Naona kiona wametufunika ndo watatutoa kwa mafaiba, watatupeleka wanapopataka. Hiyo ndo changamoto yetu.
Hivi unaweza ukanitofautishia kati ya ufukara na umaskini kwa akili yako wewe,
Ufukara na umaskini.
kwa unavyoelewa,
Mimi naona umaskini ndo umezidi kuliko ufukara.
unahisi kwa nini?
Hali ngumu ya maisha
Na hali ngumu ya maisha inakuja kutokana na nini kwa uelewa wako?
kwa kuwa una kitu. Lakini kama una nyenzo za kupatia pesa, una uhakika kupata hela ya kutosha, basi hamna mtu anaweza akawa fukara. Ukiwa unaweza kupambana na ukakipata kipato, basi huwezi ukawa fukara au maskini. Lakini Mwenyezi Mungu ndo alichokipanga, kuna fukara na kuna tajiri na kuna maskini. Kwa hiyo kwa swala hilo hapo nitakuwa siwezi kidogo. Mimi naona ndo changamoto zenyewe zilivyo.
So una kipi cha kuwaambia wakina dada, wakina mama ambao wao wanategemea mume tu, hawahitaji kujishughulisha na kitu chochote zaidi ya mume wake akirudi kumpikia nini, kila kitu yuko ndani? Una kipi cha kuambia watu kama hao, wanawake wenzako?
Mimi ninachowaambia wanawake wenzangu, wapambane, wasitegemee wanaume au wasitegemee mume au wanaume, au kama kuna wadada sasa hivi wanasema matoroka uje. Hiyo kwanza sio kazi.
Ngoja kwanza, toroka hoja ni nini?
Si wadada wanakuja kwenye mabanda wanauza mapombe ya kienyeji. Kwa hiyo wale wanakuja kwa ajili ya kuuza mili yao. Mili sio kazi. Tafuta kazi, biashara zipo nyingi, fanya biashara, Mwenyezi Mungu atakupa riziki. Na ukikaa ndani kwa kusema unamtegemea mume, sio kweli. Mume aje na 2000 na wewe utafute 2000, hata ukichoma andazi, hata ukichoma samaki, hata ukiuza supu, haina shida, unapata riziki, mnasaidiana na mumeo. Lakini sio kwa kukaa kumwangalia mume, au sio kazi kubeba mabegi kwenda kufanya biashara ya soko ya maana, ya soko haina maana. Mimi na ushauri wangu, naomba wanawake wenzangu au wamama wenzangu tupambane. Ipo mikopo, ipo kila kitu katika Tanzania yetu, ipo free tu ambayo unaweza ukachukua ukaanzisha biashara, ukasaidia familia, ukamsaidia na mumeo, na mumeo akakusaidia wewe. Sio haina haja kusema kwamba eti nikae nimsubiri mume wangu, sio kweli. Mimi nawashauri tu tupambane, tufanye biashara, kwenye mikopo tukope, kwenye kazi tufanye, kazi yoyote usichague, tufanye ili mradi maisha yaende. Hakuna chengine zaidi ya hicho.
Tupo kwenye zama za haki sawa kwa wote, na kuna kitu ambacho wamekipigia kelele sana serikalini kuhusiana na masuala ya wanawake, haki za wanawake, umeelewa eh? Sasa mwanaume kwa sasa hivi anawekwa chini na wewe una watoto wa kiume. Kwa upande wako wewe, hili swala unalionaje na unalichukuliaje mbeleni? Je, tutakuwa na kizazi cha watoto wa kiume ambao watakuwa ni sahihi huko mbeleni, au ndo tuendelee na haki sawa kwa wote?
Hilo swala la kusema kwamba haki sawa kwa wote ni kweli lipo, lakini na hiyo ulioniambia kuhusu kwamba wanaume kufanyaje hapo,
Nimekuuliza kwamba sawa, kwa sasa hivi kuna kitu kinaitwa haki sawa kwa wote, sawa, na tumeona kampeni nyingi ni za wakina mama, hatujaona kabisa swala ambalo linaweza kutetea watoto wa kiume au wanaume. Kwa upande wako, una familia na una watoto wa kiume, unalizungumziaje hili swala? Je, mbeleni huko tutakuwa na vijana sahihi shupavu wa kiume kwa the way unavyoona wewe?
tutakuwa hatuna, kwa sababu haiwezi ukapewa vipaumbele tu watoto wa kike na wanaume pia wapewe kipaumbele, kwa sababu ukishatupa sisi tu watoto wa kike tushajipa sisi kipaumbele, wale wanaume tunawafikiriaje? Ndio mwisho wa picha wanakuja kuwa mashoga, wanakuja kulelewa, wanakuwa vibenteni, kwa sababu si hawana kazi za kufanya, na kazi nyingi wanazo kina mama kama sisi, inakuwa ipendezi. Inabidi haki iwe kwa wote, hadi kwa wanaume, yaani hadi kwa wanaume wote.
Haki iwe sawa, sio kwa wamama tu peke yao, sio kweli. Baadaye linaleta uharibifu mkubwa tu kwa watoto wetu. Kama sisi tuna watoto wa kiume chini ya watatu, na wote wanabidi watusaidie sisi au wanisaidie mimi aliyokuwa mzazi wake, lakini utakuta hana nyenzo za kuzifanyia kazi, kazi zote zimedhibitiwa na wanawake. Unafikiri hapo mtoto wa kiume atafanya nini? Ndio mwisho wa picha mtoto anakuja kuwa shoga, alafu baadaye unamlaumu mwanangu shoga. Sio shoga, kwa sababu ubaya tumeuanza sisi wenyewe wanawake. Mimi naona ndo kama hivyo.
So una kipi cha kuwaambia watoto wa kike ambao wanatoka huko wanakuja mchango wa hela kwa ajili ya kuuza miili? Umeona, hili ni swala ambalo ni kwa muda mrefu linakuwa likiendelea huko. Kwa upande wako wewe kama mwanamke unashauri nini au unaona kipi kifanyike ili kusiendelee na hiki kitu au aidha kipungue kwa uelewa wako?
Mimi siwezi nikasema kwamba waache au wasiache, ila mimi ombi langu au kama wanawake wenzangu, naomba hiyo kazi kama nilivyosema awali hapo, hiyo kazi sio kazi. Wapambane, watafute biashara za kufanya, hiyo sio kazi. Siwezi kuingilia kazi ya mtu, ila kwa upande wangu ninavyoona sio kazi. Wapambane, watafute kazi ya kufanya. Kazi zipo nyingi, hiyo sio kazi. Unajichosha mapema, maradhi yapo mengi, ukimwi, sijui nini, yani maradhi ni mengi tu. Utakuja kuiacha familia kwa vitu vidogo, kwa sababu starehe zipo na maisha ndo bado yale yale. Kwa hiyo watafute tu kazi ya kufanya, waachane na habari hizo.
Okay, wewe umesema umeishi mchango wa hela huku kwa muda mrefu sana na ni mzawa huku. Una kipi cha kuwaambia sasa wakazi wa huku na wanafamilia wenzako wa huku, majirani na wote ambao wanakutazama sasa hivi?
Mimi nawaambia tu kwamba walonikuta mimi ni kama mwenyeji wao. Wanaopenda kuniona mwenyeji wataniona, wanaopenda kuniona kama na wakinichukulia kama wanachukulia wao, haina shida. Ila ninachowashauri wapambane, kama wengine walikuja kutafuta waendelee kutafuta, kama wamekuja na mambo mengine, mimi nawashauri waachane na hayo mambo, waje kupambana kama wanawake, waje kupambana kama wababa, ili waangalie familia zao zinaenda vipi. Basi bichi yetu njaa ipo, lakini sio ya kuendelea. Unaweza ukapata unga nusu, ukishuka bondeni unapata samaki wawili, unaenda kula ugali na familia yako. Mjini utaenda kupata samaki kwa nani bila 2000 3000? Unga utaenda kumuomba mangi nikopeshe unga, atakupa? Lakini mchango hela yetu ukienda bondeni samaki unapata, ukienda kwa ulomzoea dukani kwetu unga nusu unapata, baadaye nitaleta, unakula. Mjini nani atakayekujua? Ndio maisha yetu ya bichi, ya kulindana, ya kupendana. Sina jengine, wapambane maisha yaende.